Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Mbosso Khan amezua gumzo kubwa sana siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuzungumzia sakata ambalo linamhusisha Diamond Platnumz. Tunafahamu baada tu ya msanii Mbosso kuondoka katika record label ya WCB Wasafi, walitokea maneno mengi sana na ulitokea ugomvi mkubwa sana kati yake pamoja na Diamond, na mpaka leo hii Mbosso Khan anakuambia Diamond hapokei simu zake na wala hawazungumzi. Yani kiufupi wamenuniana moja kwa moja. Mbosso anakuambia kwa yeye hana kinyongo chochote, lakini Diamond Platnumz yeye ameweza kuweka kinyongo kwa msanii Mbosso Khan, jambo ambalo Mbosso hajapendezwa nalo na anatamani leo kesho waweze kumaliza hizo tofauti. Sasa siku ya leo Mbosso kuna siri moja ameweza kutupa kuhusiana na kile kipindi ambacho alikuwa anaumwa, anaugua ugonjwa wa moyo na akafanyiwa upasuaji. Tunafahamu upasuaji wa moyo namna ambavyo unatumia kiasi kikubwa sana cha pesa, na ndio maana mtu mwenye hali ya chini akiambiwa na ugonjwa wa moyo anataka kufanyia upasuaji, ni lazima tu atakuja mitandaoni kuanza kuomba msaada kwa Watanzania ili mradi apate michango. Inamaanisha ni kiasi kikubwa sana cha pesa, kuanzia milioni 70 kwenda mbele huko, inategemea na tatizo lako ambavyo utaambiwa na daktari. Sasa Mbosso kile kipindi bana, Diamond Platnumz aliweza kumtolea kiasi cha pesa milioni 100 kwa ajili ya Mbosso upasuaji wake. Sio kwamba Mbosso hana hela, hapana. Mbosso Khan alishangaa tu Diamond alikuja hospitali akamwambia bili yako kiasi gani, akamlipia. Sasa Mbosso anakuambia yeye alidhani au alifikiri labda kile kiasi cha pesa ambacho Diamond ameweza kumlipia labda amemlipia kwa ajili ya mapenzi. Na kweli baadaye Diamond akamwambia nimekulipia tu, ni ndugu yangu, ni brother hivyo. Lakini Mbosso anakuambia baadaye, baada ya yeye kutaka kutoka katika record label WCB Wasafi, Diamond akawa anamwambia kwamba umesahau fadhila, umesahau nilikulipia. Akawa anahesabu mambo ambayo Mbosso aliweza kuyapata kwake, Mbosso aliweza kufanyiwa na yeye. Sasa jambo ambalo Mbosso anakuambia alijifunza sana ni kukwepa msaada wa mtu. Anakuambia kama unaweza kukwepa msaada wa mtu, kama kwa muda huo unaweza ukamudu tatizo lako, ni bora tu ukalimudu mwenyewe. Anakuambia hiyo pesa inamtesa mpaka na leo. Diamond Platnumz ameweka chuki kubwa kwa sababu tu Mbosso alipotaka kuondoka, yeye Diamond hakutaka Mbosso aweze kuondoka katika hiyo record label yake ya WCB Wasafi, jambo ambalo likapelekea Diamond akaanza kumchukia Mbosso, na ndo kama vile tukaona wakatengeneza bifu yeye na Baba Levo, ikatokea ikaonekana kama Mbosso ndio amekosea. Mambo kama hayo, mambo yametokea mengi sana ambayo hayazungumziki, lakini tunaweza kusema Mbosso anakuambia yeye amesamehe, amepotezea. Lakini kitu kingine ambacho Diamond anamfanyia katika hii sanaa ya muziki, anakuambia amekuwa anakosa kolabo. Yaani unaweza kukuta anaenda kufanya anamtafuta mtu fulani afanye naye kolabo, huyo mtu anakataa kufanya naye kolabo, anamwambia kwamba mimi nipo pamoja na Diamond, siwezi kufanya na wewe collab kwa sababu tu tayari wewe ni adui mkubwa wa Diamond, jambo ambalo linaendelea kumsababisha Mbosso akose ule ujasiri wa kuendelea kufanya sanaa yake ya muziki, na ndicho kitu ambacho Diamond mara nyingi amekuwa akikifanya kwa hao wasanii ambao wanaondoka katika record label ya WCB Wasafi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.